Ni weekend nyingine tena, mtazamaji wa Mwananchi Digital, ambayo wanamichezo tunapata fursa ya kukutanishwa na matukio mbalimbali ya kimichezo. Kama ambavyo unafahamu, wiki ya kimataifa imepita, sasa tunarejea katika wiki ya maumivu. Miongoni mwa stori ambazo tunazo kwenye kipindi cha leo cha Kona ya Mwanaspoti ni kuhusiana na kutua nchini kwa Cendric Kaze na yale ambayo ameyazungumza. Tutayazungumza na mwenzangu hapa Mustafa Mtupa, lakini pia tutaangalia kiwango ambacho anakionyesha kwa sasa mshambuliaji wa Azam Prince Dube na tetesi ambazo tayari zimeanza kuzuka kuhusiana naye. Kimataifa tutazungumzia mchezo kati ya Manchester City dhidi ya Arsenal, lakini pia tutagusia derby ya kule nchini Italia kati ya Inter Milan dhidi ya AC Milan. Mimi naitwa Elia Solomon, mwenzangu ni Mustafa Mtupa, na moja kwa moja tunaanza na taarifa ya Cendric Kaze ambaye ametua nchini tayari kwa ajili ya kuanza majukumu yake ya kuinoa timu ya Yanga. Miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza akiwa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni pamoja na namna ambavyo atakitengeneza kikosi chake ndani ya siku 4 kabla ya mchezo wake wa kwanza akiwa kocha wa kikosi hicho. Mtupa, Kaze anaonekana kuwa ni mwalimu ambaye anapenda ufundi zaidi kwenye kikosi chake. Falsafa zake kwa namna ambavyo umekuwa ukimfahamu, unadhani anaweza akafanikiwa kwa aina ya wachezaji ambao wanawakuta Yanga?
Sioni, unajua, yes, Kaze ni miongoni mwa walimu ambao wanapenda zaidi wachezaji wenye akili ya mpira, na hii inatokana na aina ya soka ambalo yeye amelisomea ama amekuwa kwenye mazingira hayo. Unajua mpira wa Hispania ndio ulivyo, tunasema ile grass cutter football, mpira wa chini sana, tunahitaji kufungua tupate space, ndio mpira wa Hispania ulivyo. Sasa anahitaji kuapply kile ambacho amekitoa La Masia akuja kukileta katika klabu ya Yanga. Na kwangu mimi nikiangalia wachezaji ambao wanaweza wakawa chachu ya hicho ambacho anakifikiria yeye ni wachache. Ukijaribu kuskani kikosi cha Yanga na kuangalia wachezaji ambao wanaweza wakawa na akili ya mpira, huwezi kuwapata zaidi ya watano, na itakuwa ni ngumu sana kwa wachezaji, kwa mwalimu ambaye anahitaji kuingiza falsafa mpya, alafu akiangalia wachezaji ambao wanaweza wakaitumikia falsafa ni wachache. At least wangekuwa 7 au 8 tungeanza kusema hawa wanaweza wakawaambukiza wengine, lakini wachezaji hawaonekani kuwa wengi. Ukimwangalia Feisal Salum Feitoto, Haruna Niyonzima, Mukoko sidhani kama yupo ana matumizi mazuri zaidi ya akili kuliko nguvu. Ni mtu ambaye unaweza kumuona kwenye bato zaidi, na ndio maana akiwa anacheza kwenye eneo la kiungo namba 8 anakuwa na uimara wa kuifanya timu i maintain possession na iwe miongoni mwa timu ambayo inaweza ikawa na miliki vizuri mpira kwa sababu ya ile tani yake, ana nguvu, akili inatumika, haiwezi kutumika zaidi ya asilimia 70, ni chini ya asilimia 40 ndio ambao Mukoko anatumia. Kwa lakini pia ukiangalia Yanga haikuwahi kuwa na falsafa hiyo. Yani falsafa ya Yanga imezoeleka klabu mbili, Simba na Yanga. Simba ni timu ambayo ina uimara zaidi wa eneo la kiungo na inacheza zaidi mpira wa chini, pasi fupi fupi kufika kwenye eneo la adui, possession football. Lakini pia upande wa Yanga ni timu ambayo inacheza zaidi counter. Aerial balls zinakuwa ni nyingi sana. Ukiangalia Yanga ndio timu ambayo imetoa mawinga wengi, akina Simon Msuva, akina Mrisho Ngassa. Kwa hiyo unakuta kuna rundo kubwa la mawinga ambao wamefanikiwa, na hii ni falsafa ya Yanga. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu mimi kama Mustafa Mtupa, mtoto wa mkulima, sioni namna gani kazi ambavyo wanaweza kafanikiwa kulingana na ile rasilimali ambazo zipo kwenye timu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kitakachomwangusha kwenye falsafa yake sikatai, kwa sababu inawezekana akafanikiwa kwa asilimia 60 ama 70, kwa sababu Yanga ana wachezaji ambao ni professional. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni hiyo kazi na kazi kubwa ya kufanya, na kitakachomwangusha zaidi ni falsafa ya Yanga na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi.
Na ni Mtupa au mtazamaji wa Mwananchi Digital, lakini pia una nafasi ya kushare na sisi kutuambia sehemu ya comment hapo kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumzia. Tunahama kwenye issue ya Cendric Kaze, tunahamia upande mwingine ambao unaihusu klabu ya Azam na kiwango cha mshambuliaji wao Prince Dube ambaye amekuwa akifunga kila kukicha, na tayari kumeanza kuzuka kwa tetesi kwamba miamba ya soka nchini Morocco Raja Casablanca wameonyesha nia ya kuhitaji kumsajili.
ili kukiimarisha kikosi chao kuelekea msimu ujao. Performance ya Prince Dube, Azam wanadai kwamba ni ngumu kumwachia kipindi kwa sababu malengo yao ni kutoa ubingwa. Namna ambavyo ameifanya kuwa bora kwenye idara ya ushambuliaji, kiwango chake kwa ujumla unavizungumziaje?
Yeah. Kwanza ni wapongeze Azam, mjaribu kwenda kwenye professionalism. Unajua wenzetu ligi yao ndio fikiri ndio zinaisha, wanajiandaa kwa ajili ya misimu mipya. Sisi ligi yetu ndio imeanza sasa, tupo kwenye mzunguko wa 4 kama wa 5 sikosei. Sasa unamuuzaje mchezaji katika kipindi hiki ambacho unaamini kuwa anaweza kama msaada mkubwa kwenye timu? Kwa hiyo ni wapongeze Azam kwa hicho ambacho wamekifanya, kukataa ofa yao, wameonyesha kwamba wana kitu ambacho wanakihitaji kwenye ligi kuu.
Sasa uwepo wa Dube, Richard Jodi na watu wengine ambao katika eneo la ushambuliaji, unaiona sasa Azam ikirejea sasa kile ambacho waliwahi kukifanya kwa mara ya kwanza kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, ama unawatazama kama watu ambao wanaweza kutoa ushindani kwa Simba na Yanga tu?
Yeah, naona ukinitajia klabu mbili, ukinipa selection ya kuchagua klabu mbili ambazo zinaweza zikawa ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu, Azam hawezi ikakosa. Na waona wakiwa kwenye resi hiyo, na why ni kwa sababu licha tu ya kuwa wana wachezaji bora, lakini pia wana vile viashiria kwamba wanahitaji kitu. Kushinda kwenye viwanja vya ugenini, kushinda kwenye mazingira magumu, it means kwamba kuna kitu ambacho kinajengeka. Unajua timu haiwezi kuwa bingwa, lazima iwe na tabia za kibingwa. Unasema bingwa ni, inawezekana ukaona kila kitu, wachezaji bora, wana mifumo bora, lakini ubingwa ni gift kutoka kwa Mungu. Na gift inakujaje? Ndio pale ambapo unaona kabisa hii mechi hii ni sare, lakini dakika za mwishoni Prince Dube ataweka, dakika za mwishoni itapatikana penati. Ndivyo ambavyo Azam wanaenda kwa msimu huu, wana viashiria vya kuwa mabingwa. Although siwezi kuipa moja kwa moja asilimia zaidi ya 60 ama 70 kwamba naweza kuwa mabingwa, kwa sababu bado kuna timu nyingine ambazo pia ni bora. Kitu chochote kinaweza ikatokea. Kwa hiyo inaweza ikawa surprise kwa upande kwa ligi kuu Tanzania bara kuona Azam akiwa anachukua ubingwa, lakini simpi moja kwa moja matumaini hayo, ingawa inawezekana.
Bado tupo kwenye taarifa za hapa nyumbani na ndio tunamalizia malizia hivi. Ligi ya mabingwa Afrika iko mbioni kuendelea kwa maana ya msimu mpya, na kati ya wakilishi wa Tanzania katika mashindano hayo ni pamoja na Simba na klabu ya Namungo. Msimu wa mwaka juzi tulishuhudia Simba ikifanya vizuri, lakini msimu uliopita mambo hayako mazuri kwa upande wao. Mtupa, kwa namna ambavyo umeiona Simba msimu ule, msimu huu umefanya maboresho msimu huu, unadhani Simba inaweza ikarejea kile ambacho likifanya msimu mwaka juzi?
Kurejea inaweza ikarejea. Unajua muda mwingine football is not about ile talent ambayo wachezaji wanao ama uwezo wa timu, lakini ukija kuangalia kile ambacho Simba alifanikiwa msimu ule ni kwa sababu ya ile motivation, wachezaji walijaribu kutoa asilimia zaidi ya 100 na hatimaye timu ikapata mafanikio. Kurejea inaweza ikarejea, lakini sioni Simba ikiwa imefika nusu finali ama finali ya CAF Champions League, nitakuwa naongopa. Tuko tunaangalia juzi zile wachezaji ambao wamesajiliwa kwa hela nyingi zaidi barani Afrika, tukagundua kwenye Al Ahly amesajili mtu kwa zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania, pesa ambayo ukija kuileta kwenye soka la Tanzania ndio pesa yetu ya udhamini. Wao wanachukulia wanasajilia mchezaji. Kwa kurejea inaweza karejea na ika challenge, inaweza ikafanikiwa kupita hatua makundi, lakini quality ya wachezaji wao ama kile ambacho wamekifanya msimu ule hakiwezi ikazidi zaidi ya hapo. Wanahitaji kufanya uwekezaji zaidi.
Mshike mshike, upande wa kimataifa weekend hii unaendelea kwa maana ya michezo kadha wa kadha ambayo itapigwa, lakini wengi watakuwa huko nchini Italia wakifuatilia mchezo kati ya Inter Milan dhidi ya AC Milan. Zlatan Ibrahimovic akiwa mchezaji ambaye amewahi kuifunga AC Milan akiwa Inter, lakini pia amewahi kuifunga Inter wakati akiwa AC Milan. Tuanzie nchini England ambapo Manchester City
Kwa nini umenileta Italia alafu nimekimbisha huko?
tutarudi. Manchester City wanaikaribisha Arsenal.
Yeah, of course, ukiangalia Arsenal imeanza vizuri sana, ni miongoni mwa klabu sita zile. Arsenal imekuwa na mafanikio zaidi kwenye mechi hizi tatu za mwanzoni, na kwangu mimi naiona Arsenal ikiwa na nafasi kubwa zaidi ya kushinda kwenye mchezo huo. Kwa sababu gani? Ukiangalia Manchester City, kama kuna kitu ambacho Guardiola amekuwa anashindana nacho tokea amefika kwenye klabu ile, Ni safu mbovu ya ulinzi. Alijaribu kutumia zaidi ya paundi milioni 250 kusajili akina John Stones, akina Otamendi, lakini hakuna kitu ambacho walifanya. Juzi hapa tumeona kile kipigo ambacho amepokea ni matokeo ya kile ambacho kimekuwa na mwendelezo, na kuna kipindi alikuwa na backup sana ya V Company, Vini. Vini ameondoka. Vini alikuwa anacheza na mabeki ambao ni average sana wa chini, lakini alikuwa anawalisha respect kwamba wewe kaa hapo, wewe kaa hapo. Lakini ukiangalia sasa hivi namba 5 wao nafikiri ni Eric Garcia, mtu ambaye huwezi na miaka 19 hawezi kuwa kiongozi. Unajua beki kila anapozidi kukua ndivyo ambavyo wanazidi kuwa bora. Sasa umri wake hawezi kumtuma Otamendi kwamba kaa pale na akatii, ni ngumu sana, na inaangalika na mchezaji ambaye ni legend sana ili uweze kuwa kushine katika eneo hilo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kitakachosumbua zaidi Manchester City kwenye mchezo huu ni ile shida yao ya safu ya ulinzi, na ubaya kwamba Fernandinho amekuwa na decrease kila siku, miaka 34 kwenda 35. Alikuwa ni msaada mkubwa kwa timu isiweze kushambuliwa, isiweze kupata mashambulizi mengi. Akawa ni backup sana, anazima sana mashambulizi, anakaa juu pale ya safu ya ulinzi kwenye ile tunaita between the line, anakaa pale na anameza sana mashambulizi, lakini umri wake unaonekana kumtupa mkono, kasi yake inapungua, akili inachoka. Inawezekana ikawa anatamani kweli ngoja nikahold pale, lakini sasa akili inataka, mwili unakataa. Ndio hivyo ambavyo mabeki wanaishia, na hasa katika na hasa hawa viungo ambao tunaona viungo wa kabaji, anaweza kaa vizuri kwenye nafasi, lakini akili inataka, mwili unagoma. Kitu ambacho kinamsumbua zaidi Pep Guardiola kwa muda huu ni hicho kwamba Fernandinho yupo katika hali mbaya. Sasa kuwa kwenye hali mbaya kwa Fernandinho kunaifanya safu ya ulinzi ya Manchester City kupokea mashambulizi mengi, mashambulizi ambayo ukikompea na klabu kama Arsenal, kama wakianza na double striker, wakianza na Alexandre Lacazette, wakaanza na Pierre-Emerick Aubameyang alafu eneo la katikati ukawa na viungo watatu wengine, ni tunazungumzia ni tunasemaje, ni aibu Uingereza, kwa sababu kutakuwa na space kubwa sana ambayo itatengenezwa, kwa sababu Fernandinho muda mwingi atakuwa amepitwa.
Aubameyang.
Yaani muda mwingi hawa washambuliaji wawili watakuwa na kazi ya kumharibu Fernandinho na kuharibu na mabeki wawili. Mmoja atacheza nyuma ya bega ya Fernandinho na mwingine atacheza katikati ya mabeki wawili wa Manchester City. Alafu hawa watu wengine wanne, viungo watatu na viungo watatu watakuwa na kazi ya kukimbia kwenye nafasi. Mwisho wa siku ni rahisi sana kuibiti Manchester City. Ninachokiona City na kazi kubwa sana ya kufanya.
Merseyside Derby, Everton wako nyumbani wakikaribisha Liverpool. Arsenal na Everton ambao chini ya Carlo Ancelotti wana mtu kama James Rodriguez ambaye anaonekana kuwa kwenye kiwango cha hali ya juu. Performance ya Everton hivi karibuni na performance ya Liverpool ambao wametoka kujeruhiwa mchezo uliopita dhidi ya Aston Villa, walikutana na kalamu kweli kweli ya mabao
Unajua kwenye nafikiri Carlo Ancelotti ameweka rekodi ya kushinda mechi 4 mfululizo za ufunguzi kwenye ligi kuu soka Tanzania ligi kuu soka nchini Uingereza.
na nchi England.
Lishanikaa hapa nitafanyaje? Kwa ligi kuu soka nchini Uingereza. Kwa hiyo imekuwa ni surprise sana, msimu wake huu umeanza vizuri sana na inachagizwa na washambuliaji ambao wapo nao na kikosi ambacho yupo nacho. Wachezaji wanaonekana kuwa ni vijana wengi, spirit ya kutosha, lakini kwa upande wa Liverpool nao ni kama wameanza vibaya, na hii inatokana na unajua alichokiona Jurgen Klopp ni kuingiza maingizo mapya. Ukiangalia kina Sadio Mane wametoka, hawapo, na Liverpool ni timu ambayo ukimtoa mtu mmoja itakumbana na shida kubwa sana. Yaani kitendo cha kumtoa tu mtu mmoja kwenye timu yao, kwenye ile first 11, ukimtoa Trent Alexander-Arnold, timu haitoweka kabisa, haitoweka kabisa. Utaona tayari performance inapungua. Kwa hiyo kuondoka kina Sadio Mane, na alijaribu kumuingiza Thiago naye akaonekana kupop, naye baada ya Thiago kuondoka nafikiri amerudi, amepona corona,
Pamoja na Sadio wote wamerejea.
atarejea. Lakini tunazungumzia wai wamefanya vibaya kwenye hizo mechi zilizopita. Baada ya Thiago kuondoka na kumbana na hiyo shida ya corona, ikaonekana kuwa ni timu ambayo ime decrease sana. So kitu ambacho kilikuta kwenye mechi zilizopita kilikuwa ni hichi. Mechi hii, dabi yoyote duniani Hakuna dabi ambayo unaweza ukaitabiri. Merseyside derby ukiangalia St Mary's na Goodison Park na Anfield, kinachotenganisha ni bustani, yani kuna bustani katikati yao, viwanja vipo karibu sana, kuna bustani katikati yao. Ni timu ambazo zina uhasama wa hali ya juu, huwezi kuitabiri Merseyside derby, haiwezekani. Timu zote zinaonekana kuwa bora, na katika kipindi hiki ambacho timu zinaonekana kuwa bora, Liverpool ipo bora na Everton ipo bora. Everton michezo minne mfululizo inashinda, Liverpool imetoka kupigwa magoli 7, haitokubali kupoteza mchezo mwingine tena dhidi ya wapinzani wao wa karibu dabi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana. Mimi naiweka katikati. Hii ni sare ya wazi.
Sare ya wazi. Ni mwenzangu hapa Mustafa Mtupa ambaye tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na taarifa za kimichezo ambazo tumekuandalia leo hii katika Kona Mwanaspoti. Nikwambie tu michezo mingine ambayo itakayopigwa nchini England kutokana na muda ni Newcastle United watakuwa nyumbani katika uwanja wao wa St James Park kucheza dhidi ya Manchester United. Mchezo mwingine Chelsea watakuwa nyumbani kwenye uwanja wa Stamford Bridge kuikaribisha Southampton. Tunahamia kule nchini Italia ambapo kuna derby AC Milan na Inter Milan ambao wanashare uwanja, yamekuwa kibadilika majina tu, mmoja akiwa nyumbani na mwingine akiwa ugenini.
San Siro yuko sehemu yake.
Mvuto wa dabi unaonekana kupungua.
So unaonekana kupungua. Yaani actually mvuto umepungua.
Umepungua. Ni tofauti na dabi ya AC Milan na Inter kipindi hicho ambacho
Na yani dabi ya AC Milan na Inter, kocha Jose Mourinho, alafu utakuta kina Diego Milito, akina Ibrahimovic, sijui Seedorf, akina Romario.
Ito Seedorf, Dida Gorini.
E bana, ilikuwa ni dabi ya aina yake. Sasa ukija tuangalie tu dabi yenyewe kwa ujumla, amerudi Ibrahimovic, yupo AC Milan. Sioni kuwa ni dabi ambayo itakuwa na mushkeli wowote, na hilo niseme tu kwa uwazi. Unajua at least Inter imeonekana kuwa ina uwekezaji katika siku za hivi karibuni. Unajua imeuzwa, wameuziwa nafikiri ni Wachina wale, imeonekana kuwa na uwekezaji mkubwa na wamekuwa na kiwango bora kweli kweli. Romelu Lukaku ameingia kwenye kikosi, amekuwa ni miongoni mwa top scorer, amefunga mabao zaidi ya 10 katika hali ambayo haikutegemewa. Ametoka Manchester United ikionekana kuwa flop kwao, na ameanza vizuri msimu huu. Kwangu mimi naipa Inter nafasi kubwa zaidi ya kushinda kuliko AC Milan. AC Milan sioni. Ibrahimovic anasema ni legend ambaye anasimama chini ya vilima vidogo vidogo sana ambavyo ni ngumu kuweza kumsupport pale anapokuwa na bugujikwa na mvua ambayo inanyesha. At least mkiwa milima yote mikubwa inawezekana mkawa mnasapotiana, yani mvua ikawa inajaribu kuchukua kote kote, lakini anasimama peke yake kama roho ya team, sioni akiwa anafanya chochote. Kwangu mimi naipa Inter nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Unajua kilichoiangusha ama kilichopoteza mvuto zaidi wa dabi hii ni zile scenario ambazo zina nasema timu zile za kuwa ni watu wa familia familia sana, yani wali yule ambaye ameondoka amekuja kuwaachia watoto wake ambao hawana interest kabisa na mpira, mwisho wa siku ikawa ni vile. At least Inter imeonekana kuwa imeuzwa, inaonekana kuwa inarudi sasa. Antonio Conte kocha, lakini wachezaji wengi akina Alex Sanchez wapo kule. Ukija kwa AC Milan wao bado wanakomaa na familia yao, watoto wameshikilia timu, lakini hakuna chochote ambacho wanaipa. Mwisho wa siku ndio vile timu inafanya vibaya sana, ijapokuwa inaonekana kurudi. Msimu uliopita nafikiri imeweza kwenye nafasi ya 7 kama sio ya 6. Kwangu mimi ni hivyo, Inter ina nafasi kubwa zaidi ya kushinda.
Inter ina nafasi kubwa ya kushinda kwa mujibu wa mchambuzi wangu hapa Mustafa Mtupa.
Ila kabla hujaondoka wakumbushe tu kwamba Kaze katoka La Masia.
Au sio? Ni Mtupa, na nikukumbushe tena kwamba dabi nyingine itakuwa kule nchini Scotland kati ya Celtic dhidi ya Rangers. Kwa niaba yake na niaba ya Gustav Goodluck ambaye yupo nyuma ya kamera, mimi naitwa Elias Somo, niseme chao, asante kwa sasa.